Na amesema mshairi mmoja, inna takabbura naksu aqlin fi alladhi, hakika ya kile kibri mwanadamu ambaye anakifanya ni mpungufu wa akili. Ukimwona mwanadamu anafanya kibri na jeuri, fahamu ya kwamba huyo ni mpungufu wa akili. Mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ana mali, mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ana cheo, mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ya kabila yake, mtu ambaye anafanya kibri kwa sababu ya rangi aliyokuwa nayo, fahamu huyo mtu akili hana, huyo ni punguani mwehu. Sio mimi ukashika mashati pale nje. Yamshi qatawusin yaqulu ana ana, anatembea kwenye ardhi ya Allah kama mfano wa tausi vile, akiwa anajipiga kifua na akijisifu, mimi ndio mimi bwana, nani kama mimi? Iyaka hadhir an tugharra bi ba'dhi ma, ole wako na uwe na tahadhari kudanganyika na baadhi ya vitu ambavyo kwamba mulikta lan tabqa wala yabqa, ambavyo umemilikishwa na Allah havitobaki na wala wewe utobaki pia. Usikae ukadanganyika na vile vitu ambavyo ulivyopewa wewe mwenyewe, hubaki, vile vitu havitobaki, vyote vitasambaratika na wewe utasambaratika. Mawili katika moja, mali uliyokuwa nayo ima ikuache, ima uiache. Vipi? Ima uiache, maana yake utakufa, utaiacha duniani. Ima ikuache, maana yake utafilisika, watapewa watu wengine. Sasa kitu gani kinachokufanya uwe na kiburi na jeuri?